Kongamano hili. Tutoe vile vile shukrani za dhati kwa waandaaji wa kongamano hili. Nianze kwanza kwa kutoa maana ya PPC. PPC ni Public Private Partnership Center. Kwa Kiswahili ni kituo cha ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Sisi tunafanya kazi, tuko chini ya Wizara ya Fedha, na kazi yetu kubwa ni one stop center. One stop center, kituo cha kuweza kuwaleta pamoja sekta ya umma ambayo ni mashirika na taasisi za umma pamoja na sekta binafsi, wawekezaji wakubwa na wawekezaji wadogo, kuwaleta pamoja katika kutekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo na miradi mbalimbali ya kutoa huduma kwa jamii. Wakati nawasikiliza watoa mada waliotangulia, nimeona kuna fursa kubwa na kuna njia nzuri ya kufikia malengo ya kuwafikia Watanzania 80% ifikapo 2034. Kivipi? Sisi kama ubia, nafasi tulionayo ya kuwezesha serikali na wawekezaji binafsi tuweze kufikia kwa pamoja, pamoja na wadau na nyie na wafanyabiashara, ni kupitia kuhamasisha uwekezaji katika miradi mikubwa na midogo ya nishati safi. Nishati safi. Uwekezaji huu wa miradi ya usambazaji gesi, usambazaji nishati safi unafanyika kwa kuweza kuongea na taasisi husika za serikali ambazo zinaratibu sekta ya nishati na vile vile kuwavuta wawekezaji kutoka sekta binafsi ili waweze kuona fursa katika kuwekeza miradi mikubwa na midogo katika usambazaji wa gesi safi, usambazaji, uzalishaji na usambazaji, na vile vile kuweza kufikia mtu mmoja mmoja mtumiaji katika kutumia gesi hii. Asante.
Kuna watu ambao pengine taasisi ama watu binafsi mnaona wanajitokeza kwa kiwango gani kuja kutaka mashirikiano hayo kwenye upande huu wa nishati safi ya kupikia?
Tumepata mito mbalimbali tukishirikiana na TPDC katika usambazaji wa gesi. Sisi kama kituo cha ubia hatuendi kwenye kutekeleza miradi, bali tunafanya na taasisi za serikali na za umma ambazo zenyewe ndo zina kutana moja kwa moja na hawa wawekezaji na wafanyabiashara na kuingia nao mikataba. Kwa kazi yetu kubwa ni kuratibu hii michakato. Kupitia TPDC tumekuwa tunafanya mashirikiano ya kuweza kuangalia namna bora ya usambazaji wa nishati gesi kwenda majumbani na namna bora ya kufanya miradi hii kupitia ubia. Ubia ni mashirikiano ya muda mrefu kati ya mwekezaji, mfanyabiashara na sekta ya umma, tuseme taasisi husika ya serikali, kuweza kuingia mkataba wa kutoa huduma hiyo kwa mashirikiano ili iwe na tija kwa jamii. Asante.
Sawa sawa. Kwa sababu upo eneo la sheria, nitarudi kwako baadaye tuone ni masuala gani muhimu ya kisheria yanapaswa kuzingatiwa mtu anapotaka kuingia ubia na sekta ya umma.
Asante. Karibu.
Asante sana. Naomba nije kwako Bi Eshe Muhidin ambaye unasimamia matukio na habari TBC. TBC kila mkikaa